Hello, vipi hali zenu? Mimi kwa majina yangu naitwa Editha Eugeni Raphael. So leo nataka kuwaletea kitu kimoja hivi. Kutokana na nini, mnajua kwa huku tunatumia sana AC, air condition, na sasa hivi ni kipindi cha joto. Joto limekuwa jingi, AC tunatumia muda mrefu, kusema na ule ukweli. Umeona? Sasa kitu ambacho nilikuwa nakushauri, na ukitumia sana AC lazima utakuwa uko comfortable, kwa sababu sisi hatujazoea hali ya hewa ya air condition. Sisi tumezoea hali ya hewa natural. Umeona? Yani tumezoea hali ya hewa ile ya halisi. Hizi zingine huku tumekuja kukutana nazo ni ngeni. So nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Ukiamka asubuhi, kwa sababu hii air condition kama hujaizoea na una allergy nayo, lazima utaanza kusikia koo linawasha, alafu utaanza kusikia masikio yanawasha, alafu utaamka pua zimeziba, yani utaamka hauko sawa, koo litakuwa linakuwasha, pua zimeziba, masikio kuna muda utasikia tu yanawasha bila sababu. Yawezekana labda ukanywa maji ukasikia linawasha, yani linawasha linawasha, hayaumi, yanakuwa yana uwasho fulani hivi mtamu. Unanielewa? So ukipatwa na hiyo hali, vitu ambavyo unatakiwa uvitumie ili kukua sawa, vile unaamka asubuhi tu ile saa 10, kama unaamka saa 10 yenyewe wanaita saa 4, kama unaamka saa 4 au saa 10, chemsha maji yako glasi moja yawe ya uvuguvugu mkali ambao utakunywa usikie yanakuchoma, lakini unaweza kuyanywa kwa mfululizo. Yani sijui nimaanishe vipi muweze kunielewa. Yani wakati unayanywa, unayanywa kama yani hunywi kama chai, unakunywa kwa mfululizo yale maji, unakuwa sijui unayafanyaje. So ya upate moto kiasi na yawe unakunywa unayasikia yale maji, huwa yanasaidia. Yani ukiyanywa tu lazima utasikia mabadiliko vile unavoyanywa tu. Ukimaliza tu kunywa glasi moja lazima utasikia mabadiliko yale. Huwa yanafungua mifumo ya fahamu na huwa yanauweka mwili sawa. Yani ukinywa tu lazima kuna uwepesi utakaoupata, kuna jinsi utakavyosikia. Na yale maji huwa yanapunguza homa za mara kwa mara, huwa yanapunguza uchovu ule wa asubuhi. Ukinywa yale maji, uchovu ule wa asubuhi unaisha, na kama homa za mara kwa mara na zenyewe zinakuwa zinakuepuka. Kama ndo unaanza kuyatumia, tumia glasi moja. And then utakuwa unakunywa hata glasi mbili asubuhi, moja na nusu, glasi mbili asubuhi, moja na nusu kila siku, utakuja unipe mrejesho. Na kama ni sikio linakuwa linakuwasha, kuna haya mafuta ya olive oil. Haya mafuta yao ya olive oil, kila nyumba iko na haya mafuta. Kusema na ule ukweli, Waarabu wanajitahidi, wanakuwa na vitu vya asili vingi. So yale mafuta chukua, weka kwenye kichupa. Kwenye kichupa, kama kuna kichupa kimeisha hata dawa ya macho, chukua yale mafuta yatie mle ndani ya kile kichupa. Yale mafuta utakuwa unajidondoshea muda wa kulala kwenye sikio lako ambalo unasikia linakuwasha kila wakati. Utakuwa unajidondoshea tone moja, unalala. Umeona? Alafu pia ukimaliza kula chakula chako cha mchana, jitahidi uwe umekula na tende 2 mpaka 3 kila siku. Usikose kula tende 2 mpaka 3. Wakati umemaliza kula chakula chako cha mchana, chukua tende zako 2 kula, au 3, au basi kama uwezi hivyo unakula ndani ya wali, kwa sababu vyakula vingi huku ni wali. Mchana huku watu wanakula wali tu. Kwa unakula tende zako zile, na zenyewe zinasaidia kuweka mwili sawa, zinasaidia kubalance chakula. Umeona? Na wenyewe wanakula sana. Kitu kingine pia, asubuhi vile unaamka, kama umejihisi hauko sawa sana, hakikisha jioni, sio asubuhi, sorry, jioni vile unaenda kulala, chukua manjano na asali kijiko kimoja, asali kijiko kimoja, koroga na manjano yako vizuri, kunywa, lala.
Uchovu wote unaisha. Kama kuwa kuna uchafu kwenye kifua unaisha. Ukifanya hivyo ndani ya siku 3, ndani ya siku 4 hadi mpaka hata 5, unakuwa unakunywa asali kijiko kimoja, manjano kijiko kimoja.